Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa channel yetu ya Khamisi Maallim TV na wale ambao wanafuatilia TikTok Maalim Khamisi na Facebook wote. Leo tupo hapa CCM katika ofisi yetu hapa, ofisi wenyewe wanasema ofisi pambe, mishono yote inapatikana hapa. Mafundi wangu niko nao hapa, insha Allah tafanya mazungumzo na mmoja mmoja, ataelezea insha Allah. Wapo katika harakati hapa, basi insha Allah kila mmoja atazungumza insha Allah. Leo tumemtembelea katika ofisi yake akiwa anafanya mambo yake ya design, akifanya designing mbalimbali, basi mwenyewe ajitambulishe, lakini tuna maswali mbalimbali ya kumuuliza hapa tupate faida kutoka kwake insha Allah. Karibu ndugu yangu.
Naam. Mimi bana kwa majina naitwa Rashidi.
Naam.
Nipo Magomeni hapa Lugusha.
Rashidi nani?
Jumaa.
Rashidi Jumaa. Na uko Magomeni Lugusha.
Ndio.
Sasa waambie watazamaji Magomeni Lugusha, wewe unashughulika na vitu gani hapa?
Lugusha mimi ni fundi, nashona nguo za kike.
Nguo za kike? Za kiume ushone?
Za kiume sishoni.
Ushoni kabisa za kiume?
Sishoni za kiume.
Kwa hiyo wewe unahudumia wakina mama na wadada tu? Wakina baba sisi tukija hapa hatupati huduma kwako.
Wakina baba nyinyi hamshoni sana.
Hatushoni sana au hatuhudumii?
Hamshoni. Nyie sio washonaji, nyie ni wanunuzi.
Tukija na nguo zetu hapa wanatuhudumia.
Ukija tutakaa mezani tutahudumia.
Aha. Sawa sawa. Hebu kidogo nataka utupe historia kidogo ya safari ya shughuli yako hii ya ushonaji. Tupe kidogo historia. Safari yako ilianzia mwaka gani, ilikuwaje mpaka unafikia hapa sasa hivi?
Safari yangu imeanzia tangia mwaka 2016.
Mwaka 2016.
Ndio nimekuja rasmi kuanza kwenye masuala haya ya kushona.
Ukiwa unatokea wapi?
Nilikuwa nikiwa nikitokea Tanga huko Lushoto, Mlalo. Kijiji kimoja kinaitwa Mbokoi.
Ndio ulipozaliwa huko.
Ndio nilipozaliwa huko kwa Lumuno.
Naam. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yako ndio ukaja Dar sasa.
Ndio nikaja Dar hapa.
Mwaka 2000 na 16.
16.
Ndio ukaanza harakati za ushonaji.
Ndio.
Sasa katika safari yako hiyo kuanzia 2016 mpaka sasa hivi tukiwa 2020 na ngapi?
26.
Miaka 10 hiyo. Labda utuambie kuanzia ndani ya miaka hii 10 lazima kutakuwa kuna matamu, lakini pia kutakuwa kuna subiri pia. Zipo hazikosi, kwa sababu mafanikio yote yanasubiri ndani yake. Hebu kidogo tupe nani kidogo hapo maelezo kidogo. Hii miaka 10 ilikuwaje kwako mpaka leo hii?
Miaka 10 ina changamoto nyingi. Changamoto ni nyingi ndani ya miaka 10 hiyo nimejifunza kutoka 2016 mpaka 2020 kama sikosei.
Naam. Katika miaka hiyo, kwa maana hapo ni mwanafunzi hapo.
Mwanafunzi tu.
Hujawa konki hapo.
Sijawa konki bado.
Kwa maana toka
Yaani kwenye hiyo miaka 4.
Naam.
Tuseme mpaka kwenye 2018.
Naam.
Ndio kidogo hapo nikawa
ukaanza kuleta mwanga.
Namaliza nguo mbili hivyo hivyo. Ndio mpaka ikafikia wakati nikaona sasa hapa ni wakati wa kwenda kujiongeza.
Naam. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji na yeye aanze kujifunza ili awe kama wewe, una maneno yapi ya kumwambia, ya kumpa moyo, apite njia gani, afanyeje ili ije kuwa rahisi kwake na yeye kuja kuwa konki kama wewe?
Ni uvumilivu na subira.
Naam.
Awe tu mvumilivu, changamoto ni nyingi. Kwa sababu kila kitu kina changamoto zake. Kwa hiyo nako kuna changamoto zake mpaka mtu unafikia sehemu na wewe unajiendeleza, basi inabidi uwe na subira.
Uwe na subira kwa ni kitu kikubwa. Kwa maana wewe umetumia miaka 4 hiyo mpaka kuja kuwa vizuri. Na kwa hiyo katika hii miaka ile kutoka 2018 ndo uko vizuri mpaka sasa hivi tuko 2000 na 26.
26.
Kwa hiyo katika miaka hii kutoka 2018 hapa ndo Kidogo unaweza kusema kwamba sasa hivi nasimama mimi mwenyewe nafanya majambo sasa hapa. Na sawa sawa. Sasa ni miaka mingi ambayo umekaa katika tasnia hii ya ushonaji, kwa maana katika miaka hiyo zimepita sikukuu nyingi zikiwemo sikukuu za Kiislamu, za Kikristo, sikukuu za kiserikali za nini, na watu wamekuwa wanashona. Na sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukielekea katika sikukuu ya Idi. Ni yapi ambayo umekuwa ukiyaona katika sikukuu ukiwa unawashonea watu nguo zao?
Yaani kuhusu kuwashonea watu changamoto, unajua sisi mafundi bwana,
Na
sisi tuseme kwenye kumili la mwisho sisi ndio watu ambao tunataka tufungue na 30 kwa sababu yao ubiza watu, kwa sababu kila mtu kutoka kwenye Ramadhani kumi la kwanza la pili, mtu anaangalia mwenyewe kwenye Ramadhani alifanya fanya vipi mpaka ikafikia kumi. Sasa ndio hapo anaanza kuwafikiria na watoto. Kwa hiyo naye anakupa muda wako na yeye unakuwa ni mchache ili kutimiza kazi zake. Kwa hiyo
Katika kutoka kwenye Ramadhani hii kumi la mwisho kuelekea Idi, hakuna fundi ambaye ni Answari Sunni ambaye anaombea kufungua 29.
Hayo hamna hata Mkristo.
Fundi huyo hakuna ambaye akasema bwana kufungua hapa hapa 29 ndio sikukuu. Fundi huyo yani anaombea tu Iwe 30 tu yani, ili bali mambo yake yaweze kwenda vizuri.
iwe 30. Na ingekuwa kama inazidi na 31 basi watu angombe hiyo hiyo.
Angetamani pia. Si mchezo.
Kila kitu yani kinaonekana hivyo kinaharibika. Hakuna kitu ambacho
Unaona kwamba unaharibu kwanza.